بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445, katika msururu wa majalis ya kufichua na kuziweka wazi shubuhat za watu wa bid'a ambazo huzitumia katika kuwapoteza Waislamu waiwache njia aliyowekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawe watafuata njia nyingine zisizokuwa hiyo. Kwa ni wajibu kwa wale wanaojua kufichua hoja hizi, kuziweka wazi na kuwatahadharisha Waislamu kutokamana na shubuhat kama hizi, hoja tata kama hizi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hii aya, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki, bimaana Quran, ndani yake kuna aya muhkam zenye maana iliyo wazi, sahali kufahamu. Hizo ndizo msingi wa kitabu hiki, hunna ummul kitab. Wa ukharu mutashabihat, na ziko nyingine za mutashabihat zinazotatanisha, bimaana huwezi kuzifahamu mpaka urejee katika zile ambazo ziko wazi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema maneno mazuri sana ya kututahadharisha, ambayo Muislamu akizingatia makini biidhnillahi ta'ala ni sababu ya kumuhifadhi kutokamana na upotofu, kama vile alivyomuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa alipomwambia ta'allam kitab Allahi wattabi' ma fihi, ili ujiepushe na fitna na upotofu, jifunze kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na utendee kazi yaliyomo ndani yake. Sasa tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaweka wazi hawa wanaofanya mbinu mbalimbali kuwapoteza Waislamu. Akasema, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao nyoyoni mwao kuna upotofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanafuata zile za mutashabihati. Na hutamuona mubtadi' yoyote, mtu yoyote wa bid'a, isipokuwa afanya hiki alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana awacha dalili zilizo wazi kabisa, afuata zile mutashabihati kokote kule utakapoona. Na ndivyo walivyo ahlul bid'ah, ndivyo walivyo, kwa sababu hawezi kupata katika muhkam kile anachokifanya, kwa atafuta njia yoyote atumie shubha ambayo ni aya katika Quran pia, kama alivyozieleza Allah subhanahu wa ta'ala hapa, wa ukharu mutashabihat.
Kwa yule ambaye hafahamu atasema hii iliyosomwa hapa nini? Ni aya, na hii iliyotajwa hapa ni hadithi. Mara nyingi utaona tumia njia hii, bali ndiyo njia yao, sababu hawawezi kupenyesha kile anachotaka kupitisha mpaka atumie njia hiyo, atumie shubha. Na shubha ni dalili, unaweza kuiona ni dalili, lakini ikatumiwa kwa namna ambayo si sawa, kwa ufahamu ambao si sawa. Wanachokitaka nini? Ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, kutafuta fitna tu na kutafuta maana yake, pamoja na kuwa njia siyo sawa. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na wala hakuna anayefahamu maana yake illa Allah, mpaka mwisho wa aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja hii aya, Aisha radhiyallahu anha asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaraa hadhihi al-ayat, Mtume sallallahu alaihi wasallam soma hizi aya, thumma qala, kisha akamwambia Aisha, idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mkiwaona wale wanaofuata fuata hizi mutashabihat katika Quran au katika Sunna, faulaika alladhina samma Allah, hao ndio aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, hao ndio wanaokusudia. Fahdharuhum, basi jitahadharini nao sana, jitahadharini nao. Kwa hiyo tunaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi amewatahadharisha Waislamu kutokamana na watu wa bid'a, bali na akawaeleza alama katika alama zao ili wajitahadhari sana na wao. Sasa na wamche Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao huona ni kuleta fitna katika kuwatahadharisha Waislamu kutokamana na bid'a. Hili jambo amelianza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha wafuasi wake kuwa wasiwawache watu wapotezwe, bali watahadharishe watu kutokamana na bid'a. Tulianza katika vikao vilivyopita kutaja baadhi ya qawaid muhimu ambazo zitamsaidia au misingi muhimu yatakayomsaidia Muislamu katika kuzingamua na kuzifahamu bid'a vyema kabisa. Katika msingi ambao hata wakubwa katika wale wanaowategemea ahlul bid'a, msingi huu mara nyingi, au naweza kusema mara zote, kama wanasema watu wetu wa majengo, mara zote waukosea, ni huu msingi tutakaoutaja leo. Na sasa hivi katika hizi maulidi wanazifanya, kila ukiangalia utakuta kuwa katika hadhara yao watu wa shubuhat peke yake, hakuna uzungumzo mwingine, ni shubuhat tu, shubha baada ya shubha, kwa sababu waona wao ile hali walionao sasa ni taabani. Jamani, naombieni kweli, msione ati wako wengi vile wapiga kelele. Jamaa taabani, wako hali mbaya. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. Jamaa wana udhalilifu katika nyoyo zao ajabu, yani wajijua sio kuwa wao watu wa bid'a. Hili walikataa, na ndio maana wakizungumza watu wa bid'a wao wasikia uchungu sana. Sasa wasikia nini uchungu na wewe wakataa kuwa unachokifanya si bid'a? Wewe si wajiita kuwa unachokifanya ni sunna? Wewe tazama katika jambo la maulidi walivyohtalifiana baina yao, hawa humu humu. Yule mmoja ametangulia akasema ni ibada. Juzi ametokea mmoja mwingine asema mubah. Mubah sasa. Sasa ni ipi jamaa, ipi? Yufaku anhu man ufik. Ni ibada ama mubah? Kabla yao katangulia jamaa yao akasema ni wajibu. Na wewe nakumbuka nilitoa khutba hapa Ijumaa kamili kuzungumza kuhusu hilo. Asema kuwa maulidi ni wajibu. Wewe uonaje kuna uwajibu Wajibu katika dini ambao hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote tufahamu kuwa ukiwacha wajibu hukumu yako nini? Anta athim, wapata dhambi kwa kuacha wajibu. Sasa kuna mtu ashatuhukumia hapa, mufti wao asema kuwa ni wajibu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu. Tusema hivi hivi, kuna uwajibu katika sheria ya Allah ambao hakuufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake. Kwa hivyo ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Lazima yanayolazimiana na maneno yao ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani, kuna uwajibu hakufanya, na masahaba wameondoka duniani wakiwa wapata dhambi kwa sababu kuna uwajibu hawakufanya. Na wale wote waliopita kule kabla ya kuzuliwa hii bid'a potofu ya Maulidi, wote wale waliopita kule nyuma, karne tatu zile bora, wote wamewacha wajibu, wote wapata dhambi, wote sababu wamewacha wajibu. Sasa hebu kaeni chini mwanzo, mkae mkubaliane. Maana pia Al-Jufri asema ni sunna muakkada. Sasa hata sielewi, huyu sunna muakkada, huyu wajibu, huyu mubah, huyu asema umuman ni ibada, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Na ndio maana tuambia huu ni uzushi, sababu hakuna kitu mustaqirra, yani julikani iko hivi wala asema hivi. Qaida ya leo, tarku nabii sallallahu alayhi wasallam li fi'li ibadatin, kuacha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya ibada, yani ibada fulani ameiacha, ma'a wujudi almuqtadi lahu, pamoja na kuwepo muqtadha, sababu ya yeye kuifanya ibada hiyo, wantifai almani'i anhu, na pia hakuna kinachomzuilia yeye kuifanya ile ibada. Tarku nabii sallallahu alaihi wasallam li fi'li ibadatin, kuacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya ibada, ma'a wujudi almuqtadi lahu, pamoja na kuwa sababu ya kuifanya ile ibada ipo, wantifai almani'i anhu, na hakuna kizuizi chochote kinachomzuia kuifanya ibada hiyo, yadullu ala anna tarka dhalika alfi'l sunna, ni dalili ya kuwa kukiwacha kitendo hicho ndiyo sunna, kukiwacha kitendo hicho ndiyo sunna. Wa fi'lahu bid'ah, na kukifanya ni uzushi. Narejelea tena qaida, tarku nabii sallallahu alayhi wasallam li fi'li ibadatin, kuacha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya ibada fulani, ma'a wujudi almuqtadi lahu wa intifai almani'i anhu, pamoja na kupatikana sababu na hakuna kizuizi chochote, yadullu ala anna tarka dhalika alfi'l sunna, ni dalili ya kuwa kukiwacha kitendo kile ndiyo sunna, wa fi'lahu bid'ah, na kukifanya ni uzushi. Tayib, juzi pia ametoka mwingine akasema kuwa kutoa dalili ya tarku hakuna. Mbona jamaa hakuna hakuna hakuna, kama alivyosema jamaa yenu, hakuna hakuna. Si tartibuni, hatuzungumzii chembele, tunasema Sheikh Abdul Fadhl, hatuzungumzii kula hapa, hatuzungumzii ubwabwa hapa. Kwa msitoe mfano ya kula kula. Ha? Jamaa upiga Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula pilipili, pilipili itakuwa bid'a. Yani wewe ungoje usikie hoja, usikie maneno kama haya kitoto kitoto, maneno ya kitoto kweli kweli. Hakula pilau, kwa hivyo pilau itakuwa bid'a. Hapa hatuzungumzii kula. Munsikia hii qaida sema tarku nabii sallallahu alaihi wasallam li fi'li madha? Ibada. Tuzungumzia ibada hapa, hatuzungumzii mambo ya ada, kula kula, kuvaa nini, hatuzungumzii hiyo sisi. Sasa usije hapo ukatuambia kuwa lakini ukimwona mtu akwambia hivi, lakini haya mafeni msikitini alikuweko, mabusati alikuweko.
Ukimwona mtu akwambia hivyo, ondoka, huyo hatakuelewa, au ni mzito wa akili, hawezi kukuelewa, hawezi kukuelewa kabisa. Wewe wazungumzia dini na ibada, yeye azungumzia mambo mengine ya ada ambayo hayako katika mazungumzo yetu. Sababu ndio hoja kubwa maskini wanazopewa. Basi msipande magari, tembeeni kwa ngamia. Sababu fahamu wako maskini wewe ni mdogo, uelewe tuzungumza nini hapa. Hapa tuzungumzia ibada. Sasa wewe ungeuliza dalili ya hiyo qaida nini? Sikiliza. Katika Sahih Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma qala lam ara Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yastalimu ghayra ar-ruknayn al-yamaniyayn. Ibn Abbas alikuwa akiwakataza watu kushika sehemu yoyote nyingine katika al-Kaaba istilam, isipokuwa nguzo mbili peke yake. Nguzo mbili za Yamani maana yake ni ile nguzo ya kabla ya nguzo ambayo ipo Hajarul Aswad na nguzo ya Hajarul Aswad, hizi nguzo mbili. Kisha akiwaambia lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastalimu ghayra ar-ruknayn al-yamaniyayn, sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana na wakataza kwa sababu sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akishika na kugusa isipokuwa hizi nguzo mbili peke yake. Na dalili ya hili jambo ziko nyingi, tumezitaja huko nyuma pia, lakini tutosheke na hii kwa sababu ya wakati. Iko wazi kabisa. Kwa Ibn Abbas anasema sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amefanya nini? Ameliwacha, hakulifanya. Na ndio maana ikawa si sunna wewe wazunguke kwenye ukuta wa Kaaba washika mahali popote isipokuwa pale palipothubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya. Kama kwa mfano Umar amelibusu Hajar al-Aswad akaliambia nini? Wallahi inni la a'lamu annaka hajar walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk. Lau kama sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubusu wewe, mimi singekubusu. Lakini ni jambo mmemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya, bimaana kama sikumuona akifanya nisingefanya. Hii katika ibada. Nitatoa mfano ili nieleweke zaidi. At-talaffudhu bin-niyyati 'inda ad-dukhuli fi as-salah, kutamkania unapoingia katika swala. Jamaa usema nawaitu usalli fardha salati adh-dhuhri 4 rak'atin ma'muman fi masjidi kadha lillahi ta'ala. Allah akatajania ndefu hivi. Kule kutamkania, nia ipo ndani ya moyo, kule kuitamkania hili jambo ni uzushi. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili ameliwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa sababu ilikuwepo, si watakuswali, aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na je, kulikuwa na chochote cha mzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye hivyo? Hakuna. Kwa alipokiwacha kile Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaelewa kumbe kukiwacha ndiyo ibada, ndiyo sunna. Kukiwacha, kukifanya itakuwa nini? Ni bid'a, ni uzushi. Al-adhanu li ghairi salawat al-khams. Mfano mwingine ni adhana kwa swala ambazo sio hizi swala tano za faradhi. Kwa mfano salatul Eid. Salatul Eid ni swala inayoswaliwa kwa jamaa, lakini hakuna Muislamu, labda atokee mwingine, atokee sijui, waweza kutokea watu wa bid'a wakafanya, anayeleta adhana kwa ajili ya swala ya Eid. Kwa nini? Kwa sababu hii swala ya Eid ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika kulikuwepo na sababu ya kuadhini, kwa sababu watu watakana wakusanywe katika salatul Jumaa al-Eid waje, na hakuna kinachomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuadhini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka adhana wala hakutuamrisha kuadhini katika salatul Eid. Akitokea leo mtu akaadhini kwa ajili ya salatul Eid, tutamwambia kule kutoadhini ndio nini?
Ndiyo sunna. Kuadhini katika swala ya Eid itakuwa nini? Ni bid'a. Kwa hiyo usije hapa ukaanza kusema adhana pia bid'a, adhana. Salala, atajua Allah subhanahu wa ta'ala, atajua Mtume sallallahu alaihi wasallam, bid'a pia hiyo. Tutakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili jambo ameliwacha, kwa hivyo kulifanya ni uzushi, na kuliwacha kama alivyoliwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna, kwa sababu swala ya Eid ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sababu ya wewe unaohitaji ya kuita watu ilikuwepo wakati ule. Na je, kulikuwa na mtu aweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo? Hakuna kizuizi chochote kinachomzuia yeye, lakini hakufanya. Bimaana kukifanya kile kitendo itakuwa nini? Ni bid'a. Hii iko wazi. Tuchukulie mfano mwingine ambao leo hii bid'a sasa imeanza kuenea. As-salatu aqiba as-sa'i baina as-safa wal marwa. Kuna watu wengine kama vile tawaf ukimaliza ni sunna kuswali rakaa mbili. Kuna wengine sasa wengi nishawaona mimi, ukienda kule utaona baada ya sa'i baina safa wal marwa pia waweka nini? Waweka rakaa mbili wakaswali. Sasa ukimwambia kwa misingi ya hawa makhurafi, sema khair, hii ni khair, tuwaambia kama anavyosema Mas'ud, kam min muridin lilkhairi lan yanalahu au lan yusibahu. Ni wangapi katika wanaotaka khairi hawaipati ile khairi? Kwa nini? Kwa sababu wamepitia njia isiyokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wamekwenda sabili ambayo sio sabilul mu'minin, njia isiyokuwa ya waumini. Kwa ukamwona mtu afanya sa'i, hii sa'i si ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, yeye ndo alitufundisha. Naam. Kulikuwa hakuna sababu ya kuswali rakaa mbili, si sababu ni kumaliza. Alimaliza, aliswali rakaa mbili, hakuswali. Wala yote katika masahaba hakuna aliswali rakaa mbili baada ya nini? Baada ya sa'i. Kwa itakuwa kuiwacha hii swala ya rakaa mbili baada ya sa'i ndiyo nini? Ndiyo sunna. Na kuswali rakaa mbili baada ya sa'i itakuwa hukumu yake nini? Ni bid'a. Sasa kidogo nitawapeni mfano wa kinyume cha hivi ambao mtu akifanya sasa itakuwa ni sunna, si bid'a, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha. Juzi mmemsikia mmoja asema kama kila alichokiwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa hasira kweli kweli, haifai, basi pia salatu tarawih bid'a. Mwanzo na kudokeza bwana mkubwa, wanaosema salatu tarawih ni bid'a ni mashia Rafidha. Wanaosema salatu tarawih ni bid'a ni mashia. Na ndio maana mahuthi kule kwetu Yemen walipoingia Sanaa, sasa hivi wao wameshikilia qata Allahu dabirahum nasallallahu yuhlikahum. Hao walivyoingia pale wakakataza Ramadhani watu kuswali tarawih. Kwa huyu kusema hivyo awaunga mkono wale. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa sababu wao waitakidi kuwa alianzisha nani? Ni Umar, kama wanaofikiria hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha qiyamul layl mwezi wa Ramadhani kwa jamaa, hiyo inaitwa tarawih. Akaswalisha siku kadhaa, kisha akawacha, hakutoka. Na hii haimaanishi hakuendelea kuswali, aliendelea kuswali, kawa yuwaswali, lakini haiswalishi kwa jamaa. Ikawa masahaba waswalishana wao kwa wao makundi makundi msikitini pale, wengine na mwenzake mmoja, mwingine na wenzake wawili, mwingine yuko peke yake, kwa namna hiyo waswali. Na ndio hadithi sahiha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzia fadhila ya kuswali na imam hata yansarifa al-imam kutiba lahu qiyam layla, hadith sahih. Ikatajwa kuhusu fadhila ya mtu kuswali na imamu qiyam, salatul qiyam katika mwezi wa Ramadhani. Kama hili jambo halipo, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzie fadhila zake? Sasa alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba sababu ya kutotoka, akasema nini? Nimechelea isije ikafaradhishwa juu yenu kisha mtashindwa. Sasa hapa turudi kwenye hii qaida, tarku nabii sallallahu alaihi wasallam li fi'li ibada ma'a wujudi al-muqtadi lahu Wantifai almani'i anhu, hivi vitu viwili. Kwa tusema kuwa muktadha ulikuwepo, lakini kizuizi kilikuwepo ama la? Naam, kulikuwepo na kizuizi. Kizuizi ni nini? Ni kuwa isije ile swala ikafanya nini? Ikafaradhishwa. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita Abu Bakar as-Siddiq ambaye kikweli alishughulishwa na ghazawat ridda na mambo mengine, kwa sababu na kipindi chake ilikuwa kifupi, miaka miwili tu. Alipoingia Umar akawa awaona watu waswali kwa jamaa mbalimbali, makundi makundi msikitini, akasema mimi naona ni wakusanye nyuma ya imamu mmoja, bimaana awaregeshe kama walivyokuwa wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo, ambapo lile jambo limewachwa kwa sababu ya mani, kwa sababu kulikuwa na kizuizi. Kizuizi chenyewe ni kuwa ni wakati wahi waendelea kushuka, yaweza kufaradhishwa. Sasa kile kizuizi kimeondoka kwa kuondoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa kuswali qiyamul layl katika mwezi wa Ramadhani ni sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyowafundisha masahaba wake. Aliwacha kuifanya kwa jamaa, si kuswali tarawih, hakuacha kuiswali kwa jamaa yeye kuwa imamu pale, kwa sababu alichelewa ifaradhishwe, aliogopea ifaradhishwe. Kwa tuone hii kaida inaenda vizuri sana katika hili jambo, wala haipingani na hii kaida kabisa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na Umar ni mmoja wao. Hawe nani we uwezo uliozua we baada ya kuondoka masahaba na kuondoka zile karne bora, we nani wewe? Una tazkia ya nani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi tufuate sunna ya makhalifa waongofu, akiwemo mmoja wao nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asikiza vizuri katika hadithi sema addu alaiha, hakusema alaihima, kumaanisha kuwa sunna ya hao al-khulafa ar-rashidun ni ya nani? Ni yake yeye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndiye aliyotuamrisha kuifuata. Nafikiri iko wazi. Sasa msitoe mifano kama hii alafu mkachekwa na watu jamani. Makosa jamani kuwachanganya Waislamu kwa ajili ya bid'a hii. Mmeifanya bid'a hii ni wajiba, mmeifanya bid'a hii ni sunna muakkada, wengine wakasema ni mubah, hamujielewi, maskini mko huku mko kule. Udhalilifu umewapiga katika nyoyo zenu, na twajua sisi kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika najzil muftarin. Hasa wengine alafu upiga mifano wakamwambia wao wenyewe wanzua bid'a kule kwao, tena tena pale Makka na Madina kuzua bid'a. Bid'a gani bwana? Asema askari yuwakaa pale yusimama, amlinda imamu akiswalisha naye aswali. Hii pia bid'a hii. Tatizo kweli, tatizo. Allahu musta'an. Yani hii pia waita shubha hii. Lakini akitoa vitu kama hivi na upuzi kama akizungumza mtu ni kama kukuambia nini, ati na nyinyi pia mwafanya bid'a na sisi tufanya bid'a, kwa hivyo tunyamazianeni jamaa. Sio dini haipelekwi hivyo ati na nyinyi pia mwafanya hivyo na kwa hivyo wewe unaona makosa ile. Tuseme kwa mfano ni makosa, si ndio? Ha, basi wewe wacha, alafu na wacha na hiyo yako unafanya. Wewe usifanye ile makosa, sio? Na wewe usifanye hilo unalofanya sababu bid'a. Mbona ufanye hivyo? Wewe wakaingiza mambo ambayo hayamo kabisa, kuwa pia ni shubha kwa wao. Yaani maneno hata hayaeleweki. Watu washaona mara ngapi uvamizi wanaofanyiwa maimamu wa haram pale. Basi akaikiwa askari alinde kiasi cha watu kumaliza kuswali, aondolee imam, kisha yule imamu huswali, si ati aswali, si tariku sala kama huku kwenu. Si tariku sala. Ni kwa dharura tu ile iliyoko pale, wala hafanyi vile taqarruban ila Allah kwa hii sasa ni sunna tuifanye hii ya nini. Yafanya vile kwa dharura ya watu kama nyinyi wako katika makhurafi ambao wale maimamu wa haram wale atakamshike tu ajue ampata baraka zote, pamoja na kuwa mutawahabi, atakamshike tu, ajua nikimshike yule basi do nishazibeba zote.
Lau kama wangelikuwa wale maimamu hawalindwi waachwa hivi hivi, kungelikuwa na vituko sana. Lakini alhamdulillah hayafanyiki haya. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii qaida muhimu sana ifahamike. Ukishaielewa hii qaida utajua kuwa zile kelele unazozipiga jamaa zetu tarku tarku tarku, ina dalili hiyo ni qaida, na nataka uielewe vizuri ili usije ukachanganya nguru na papa. Fahamu? Taka papa kilo moja watia nusu kilo nguru, nusu kilo papa. Mbona hivi bwana? Mimi naona kama mbeo mfanana kwa sababu wote wanuka. Huyo mwingine na mwingine usichanganye. Allahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.